Tunaanza taarifa zetu na taarifa zilizoridhisha. Mimi ni Ahmed Darwesh. Maafa ya mafuriko yanaendelea kuripotiwa kila uchao. Familia moja huko Narok wanaomboleza kufuatia vifo vya watoto wao wawili waliokufa baada ya maporomoko ya ardhi kuizika nyumba yao. Mvua kubwa ilionyesha katika eneo hilo ilisababisha maporomoko hayo ya ardhi ambayo ilichukua muda wa saa 5 kuweza kuisaka miili ya watoto hao. Hadi kufikia sasa takriban watu 39 wameaga dunia kutokana na mvua kubwa inaendelea kunyesha kote nchini, huku maelfu wakipoteza makao na mali ya mamilioni ya fedha kuweza kuharibiwa. Mary Kilobi basi anatufungulia taarifa za KTN leo na taarifa hiyo.
Ni uchungu wa mama aliyefiwa watoto wake wawili kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini. Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Oltoroto kilichoko katika mpaka wa kaunti ya Narok na Nakuru. Mwendo wa saa 5 usiku hapo jana, watoto wawili wenye umri wa miaka 5 na 12 walikumbana na mauti yao walipokuwa wamelala.
Nilisikia nduru napigwa na sikuwa naelewa ni nini. Nikaita kijana yangu nikamwambia sikiza, akanieleza anasikia mtoto amesombwa na maji.
Maporomoko ya ardhi yakazika chumba walichokuwa wamelala. Mama yao aliyekuwa katika nyumba hiyo lakini katika chumba tofauti alinusurika kifo. Juhudi za kutafuta miili yao hazikuwa rahisi kwani zilichukua muda wa saa 5. Wakazi wa eneo hili wanasema kuwa hiki ni kisa cha kwanza kuwahi kutokea katika kijiji hicho.
Hii ni warning, japokuwa basi imekuja kwa njia mbaya kwa sababu tumepata vifo na ni warning sasa watu wajihadhari sana, kwanza kulima mahali ambapo kuna miinuko na pia kuishi sehemu ambazo zinaweza kuwa hatari kwa mambo ya landslides.
Wahudumu wa shirika la Msalaba Mwekundu walifika katika eneo la mkasa na kutoa msaada kwa waathiriwa na vile vile kuwashauri waathiriwa kuhamia maeneo salama. Tangu mvua kubwa kuanza kunyesha, wananchi wamesajili hasara kubwa sana, maafa yakishuhudiwa, mali kuharibiwa na wengi kupoteza makazi yao. Sekta ya uchukuzi aidha imekumbwa na changamoto si haba, wafanyabiashara wakilalamikia mali yao kuharibika njiani kwani barabara zimekuwa hazipitiki. Hata hivyo, serikali imetenga shilingi bilioni 1.6 kukabiliana na madhara ambayo yametokana na mvua kubwa ambayo imeshuhudiwa. Mary Kilobi, KTN Leo.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ya athari za mvua na mafuriko, sasa turudi hapa jijini Nairobi ambapo Bunge la Taifa na Bunge la Seneti wamebuni kamati muhimu za bunge kwa minajili ya shughuli za bunge kuanza rasmi. Bunge la Taifa limebuni kamati inayosimamia shughuli za bunge na ile ya uteuzi, sawa na Bunge la Seneti ambalo pia limebuni kamati itakayosimamia shughuli katika bunge hilo. Muungano wa Jubilee ndio umepata nafasi nyingi zaidi katika kamati hizi. Kibarua sasa ni katika kubuni kamati ya uteuzi ambayo jukumu lake kuu ni kuchunguza maafisa wa umma watakaoteuliwa, hasa mawaziri watakaoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Milango ya bunge ilipofunguliwa, ajenda iliyopewa umuhimu mkubwa ni ile ya kuteua kamati muhimu za bunge, ikiwemo kamati inayosimamia shughuli za bunge. Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale akawasilisha majina bungeni, majina yaliyojadiliwa kwa muda mfupi kabla ya kupitishwa.
Parliamentary committees are very, very, very important. The nerve center of the 11th Parliament.
The Jubilee coalition should be entitled to a maximum of 12 members and not 13, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, if this is repeated, then CORD coalition is going to be disadvantaged.
The leaderships of the House cannot be counted to be members of the House, especially if their slots have been given as abide by the standing orders.
32 ndio idadi kamili ya watakaoketi katika kamati ya kuratibu shughuli za bunge, akiwemo spika wa bunge Justin Muturi ambaye ni mwenyekiti, pamoja na kiongozi wa wengi na kiongozi wa wachache katika bunge la taifa. Kwa ujumla, muungano wa Jubilee ambao una idadi kubwa ya wabunge ulichukua takriban nafasi 20, huku muungano wa CORD ukichukua nafasi 12 zilizosalia. Kamati hii ina jumla ya wanawake 9.
Will as many as of that opinion say aye?
Baada ya majina haya kupitishwa kwa kauli moja, wabunge kisha walijadili orodha ya majina 20 ya wale watakaoketi katika kamati ya uteuzi, kamati ambayo jukumu lake kuu ni kuteua takriban kamati nyingine 28 za bunge. Katika kamati hii pia Jubilee ulipata viti vingi, kwa ujumla viti 12.
The list is very good.
Katika bunge la Seneti mambo hayakuwa tofauti. Maseneta walijadili orodha ya wanakamati 12 wa kamati ya sheria na shughuli za bunge hilo. Orodha ikapitishwa na Jubilee kupata viti vingi ambavyo ni takriban viti 7. Spika wa bunge hili Ekwee Ethuro ndiye mwenyekiti wa kamati hii ambayo pia imejumuisha kiongozi wa wengi, kiongozi wa wachache na viranja wa pande zote mbili. Kwa kutizama orodha zote tatu, vigogo watajika hawamo ndani. Picha inayodaiwa kuchangiwa na kivumbi kilicho bungeni cha kupigania nafasi katika kamati nyingine kuu bungeni. Katika mkutano mjini Naivasha, CORD ulikuwa umependekeza majina mawili katika nafasi ya uwenyekiti wa kamati ya uhasibu PAC ambao ni Ababu Namwamba na John Mbadi, huku Alago Oluoch akipendekezwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji PIC. Kadri tunavyosubiri kuona majina ya watakaoteuliwa katika kamati hizi, ndivyo wengi wanavyosubiri kuona watakaoingia katika kamati ya uteuzi wa maafisa wa umma, kamati muhimu zaidi kwani ndio itakayochunguza watakaoteuliwa kuwa mawaziri wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Zubeida Koome, KTN Leo.
Naam, sasa tuelekee kwenye taarifa inayofungamana na nguvu za maombi. Soipin Lekolola ni mzee ambaye huwa hakosi katika kikao cha kwanza cha bunge anapofanya maombi kwa lugha ya Kimaasai. Maombi hayo huzua kicheko bungeni kutokana na jinsi anavyoomba na matendo anayofanya kama hivi wakati wa maombi. Mashirima Kapombe amekutana na mzee huyo ambaye alimwarifu kuwa alianza desturi hii ya maombi bungeni kufuatia mwaliko wa rais wa pili wa taifa la Kenya, Daniel Arap Moi.
Mzee Lekolol anaongozwa nje ya majengo ya bunge na mwanawe wa kwanza Ibrahim. Bunge ni eneo ambalo amekuwa na mazoea nalo tangu mwaka wa 98. Na hii leo anatueleza jinsi alivyopata nafasi ya kuombea bunge kila linapofunguliwa.
Kaetuo agelu ajo
Wakati Mheshimiwa Lesirima, the former Assistant Minister for Internal Security and Administration, akiwa PS, ndio ilikuwa wakati ya Moi. Moi alikuwa president wakati hiyo. Sasa akamsuggestia pengine Moi ndio alikuwa anataka mzee ule anaweza ombea kwa bunge ya Wasamburu ama Masai.
Bungeni Mzee Lekolol amekuwa akiomba tangu enzi za Rais Moi, hatamu ya Rais Kibaki na hapo jana katika kikao cha kwanza cha bunge chini ya urais wa Uhuru Kenyatta.
Ore mesela meitoyo Kenya nalulung'a enchoo yiok teretene Nkai ai.
Na alichaguliwa kuomba kwa sababu ya kipawa kinachosemekana kuwa katika familia.
Familia yangu nimezaliwa katika watu ya kuomba na viongozi ya mbele. Hiyo ndio kazi yetu, kuombea watoto, wakina mama, wasijana, ng'ombe na mchanga na mvua inyeshe, na tukiomba mvua naanza kunyesha.
Japo ombi lake huwa halikosi kuchekesha. Mzee anasema maneno anayotamka yana uzito wake.
Kajo.
Mungu awalinde na muishi na amani, Wasamburu, Wakikuyu, Wajaluo, kabila yote iliko Kenya.
Mzee Lekolol sio muombaji tu, alikuwa katika jeshi katika enzi za ukoloni na cheo alichokuwa nacho hakikuwa kidogo. Kila anapokuja bunge kuomba, Mzee Lekolol hupata marupurupu tu ambayo siyo ya haja, japo kazi inapoisha hurejea kwake Maralal kuendelea kuchunga ng'ombe zake hadi huduma zake zitakapohitajika tena. Baada ya miaka 15 ya kufanya maombi katika bunge, Mzee Lekolol anasema kuwa ataendelea na kazi hiyo hadi pale Mola atakapoamua ni wakati wa kustaafu. Mashirima Kapombe, KTN, Nairobi.
Na bila shaka sisi tunaamini maombi yoyote yale huwa ni yenye kukubalika kwa Maulana. Kwa hivyo bila shaka maombi ya mzee Lekolol yatakuwa ni kabuli. Kando na hayo, tuelekee kwenye taarifa ya tanzia.
Gwiji na mkongwe wa nyimbo za taarab na za unyagoni Fatuma binti Barika maarufu kama Bi Kidude ameaga dunia hii leo. Bi Kidude ambaye licha ya umri wake mkubwa alikuwa bado akiendelea kushiriki kwenye tamasha mbalimbali za mziki, alifariki hii leo nyumbani kwake katika kijiji cha Rahaleo kisiwani Zanzibar. Mwanahabari Saida Swale na mengi kuhusu safari ya mutribu huyo aliyejizolea sifa tele Afrika Mashariki na kote ulimwenguni.
Wapenzi wa muziki wa taarabu wamezipokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za tanzia zilizoanza kuenea tangu alfajiri ya leo kuwa mwanamuziki mkongwe zaidi kutoka Zanzibar ametupungia mkono buriani. Fatuma binti Baraka almaarufu kama Bi Kidude alifariki akiwa nyumbani mwake katika mtaa wa Raha Leo kisiwani Zanzibar. Bi Kidude ametamba kote duniani kupitia sauti yake ya dhahabu iliyompa sifa kochokocho kutokana na kipaji chake cha kukariri mashairi na hata nyimbo alizotunga kwa ustadi mkubwa mno. Ni nyimbo hizo hizo zilizompa umaarufu wa kusafiri kote duniani kuwatumbuiza wapenzi wa nyimbo zake. Wengi wanaokadiria umri wake kuwa kati ya miaka 104 huku akidaiwa kuanza kuimba tangu mwaka 1920, wakati huo akiwa na umri wa miaka 13. Kwa Watanzania wengi, Bi Kidude alikuwa nembo halisi ya utamaduni wa Tanzania kutokana na vibao vyake, akiwa amewashangaza wengi na jinsi alivyosafiri kote duniani mguu chuma au kipenda bila viatu. Alijitosa kwenye nyimbo za kizazi kipya na vikundi vijana chipukizi na hata kwenye bendi aina chungu nzima. Atakumbukwa kwa mambo mengi, hasa kwa sauti yake na pia kwa sifa ya kuwa mkarimu na mcheshi licha ya umri wake mkubwa. Lakini juu ya yote haya, tofauti na wasanii wengi, Bi Kidude amefariki akiwa katika lindi la uchochole. Mungu amlaze mahali pema peponi Bi Kidude. Saida Swale, KTN Leo.
Naam, bila shaka kwa wapenzi wa nyimbo zake watakuwa na huzuni tele, hasa kwa kuondokewa na mutrib ambaye alikuwa ni mkongwe na vile vile aliyesifika katika Afrika Mashariki na ulimwenguni kwa ujumla. Lakini hata hivyo, kama alivyoandika Shaban Robert katika wasifu wa Siti binti Saad, anasema mwanadamu halisifa akashiba. Na sasa tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo walimu na marafiki wa familia ya marehemu David Okuta alikuwa katibu wa chama cha walimu KNUT walikusanyika asubuhi ya leo kwenye misa ya wafu katika kanisa la Katoliki la Consolata Shrine kabla ya safari ya kuelekea nyumbani hapo kesho. Marehemu atazikwa siku ya Ijumaa.
Ni misa ya mwisho kwa marehemu David Okuta Osiany, kiongozi wa walimu nchini. Marehemu aliandaliwa misa katika kanisa hili la Consolata Shrines hapa Westlands, Nairobi, walikojumuika familia, marafiki na viongozi wa chama cha walimu nchini KNUT, chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma, chama cha wafanyikazi wengine wa vyuo vikuu UNTENSU na chama cha wafanyikazi wa umma nchini. Kuanzia kwa familia yake hadi marafiki, marehemu alipokea sifa kwa wema aliyoutenda nyakati za uhai wake.
He attracted notice wherever he went, and the press always gathered to hear what he had to say concerning the teachers and pupils of this nation.
He was such a wonderful husband. He loved everybody, and more so his family.
He stressed to his children that he did not have an opportunity to further his studies due to poverty, and he urged them to pursue the degrees that he had not had a chance to get, often telling them, read until you reach a place written, no books ahead.
We grew up watching Dad serve teachers in various capacities. He told us to serve and serve some more. He always told us that our calling in life was to serve others.
I'm proud to have had one of the most effective Secretary General for this unit.
Shine upon you.
Baada ya kasisi kuubariki mwili, marehemu alipelekwa kupumzika tena katika hifadhi ya maiti ya Lee Funeral Home hapa Nairobi. Kesho watasafirishwa hadi kwake nyumbani ya Ahero Nyando, atakakolazwa kwa safari yake ya mwisho hapa duniani, kwenye mazishi yatakayohudhuriwa na viongozi wakuu serikalini miongoni mwa watu wengine mashuhuri humu nchini. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Naam, kwa sasa basi mtazamaji, tunaelekea moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo tamasha ya vipawa vya michezo ya kuigiza imekuwa ikifanyika na Mahakama Kuu imeondoa marufuku iliyowekwa dhidi ya mchezo tata wa kuigiza wa shule ya wasichana ya Butere. Mahakama hiyo imeamuru kwamba mchezo huo Shackles of Doom uonyeshwe kwa hadhira bila kufanyiwa badiliko lolote, na katibu wa kudumu katika Wizara ya Elimu alipia gharama zote kuanzia za mahakama hadi zile za usafiri na matumizi ya wanafunzi wakiwa mjini Mombasa. Kwa sasa basi tuungana naye John Juma atueleze hali ilivyo. John Juma, kwa mukhtasari ama kwa maneno machache tueleze tu basi maandalizi na mchezo wa Shackles of Doom na michezo mingineyo, mambo yako vipi hii leo?
Ahmed Darwesh, ni siku ya pili katika tamasha ya michezo ya kuigiza taifa mjini Mombasa, na ikiwa siku ya pili, wengi walisubiri sana matokeo ya mahakama kuu kuhusiana na mchezo uliopigwa marufuku, mchezo wa kuigiza kutoka katika shule ya wasichana Butere kwa jina Shackles of Doom. Na baada ya mahakama kutupilia mbali, swali ni je, mtizamo upi ambao ulitumiwa ndiposa mchezo huu ukaitwa kuwa ni tata? Kulingana na mwenyekiti wa taifa ambaye ni Bwana Solomon Chokera tuliyezungumza naye hapo jana, alisema kwamba mchezo huu ulikiuka kauli mbiu ya mwaka huu ambao ni maridhiano na utangamano wa taifa, na kwamba mchezo huu ulikuwa ukihubiri chuki dhidi ya jamii na pia utengano katika taifa la Kenya. Na sasa hivi je, kamati ya taifa ya michezo ya kuigiza itafanya nini? Itaheshimu amri ya mahakama au la? Uamuzi huu ni upanga unaokata kuwili. Kwa njia moja ni pigo kwa kamati andalizi na pia ni pigo kwa mwelekezi ama shule ya Butere, maana huenda ni kama panya ambaye hakimu wake ni paka. Je, waamuzi watakuwa na usawa na uwazi watakapokuwa wakiamua mchezo kama huu? Na je, maadamu imebadilisha ratiba ya mambo yatakavyokuwa, je, watapokelewa kwa njia gani? Mahakama, Jaji David Majanja ameamuru kwamba katibu katika Wizara ya Elimu aweze kulipia gharama zote za ada za kotini pamoja na nauli za wanafunzi na matumizi yao watakapokuwa katika eneo hili. Na swali ni hili, je, mchezo huu ulipoanzia katika daraja ya chini kukwea hadi katika wilaya, kaunti na hata kupita kufika taifa, mbona haukutazamwa kuwa ni tata? Lililo wazi ni kwamba ni mchezo ambao utavutia wengi, si kwamba ni mchezo ambao ni maarufu, lakini wengi watataka kujua utata ule unatokana na nini. Awali mapema leo tumeweza kuzungumza na mwelekezi mbunifu wa mchezo huo Bwana Cleophas Malala, na haya ndiyo aliyoweza kutuambia.
This has marked the end of impunity in the world of arts. It will be inscribed in the history of theater that no one will wake up one day in the morning and ban a play without proper procedures. I am happy that it will be inscribed in history. Pieces of art will be respected.
Naam, shukrani sana John Juma ukiwa kule Mombasa ukitueleza jinsi maandalizi ya tamasha za kitaifa za michezo ya kuigiza zinavyofanyika. Kando na hayo, msimu huu wa mvua, wachuuzi katika soko la Karatina wamekuwa wakilalamika mno kutokana na miundo msingi duni katika soko hilo linalotambulika kama soko kubwa zaidi katika Afrika Mashariki na ya Kati. Wanunuzi wanajitenga na soko hilo huku bidhaa za wauzaji zikisalia kuharibika kwa kukosa hifadhi bora. Carol Nderi na taarifa hiyo kutoka soko hilo.
Karibu katika soko la Karatina. Ni soko lenye hadhi kuu, kwani linatambulika kama soko kubwa zaidi almaarufu Open Air Market katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Lakini ni jambo la fedheha mno kuwa ukirusha jicho hapa hali ni ya kusononesha kutokana na mazingira duni ya soko hili. Msimu huu wa mvua, wachuuzi nao pia wanateseka mno, kwani wanalazimika kupigana na matope. Wanunuzi vilevile wamejitenga na soko hili na hivi kupunguza mauzo.
Tuna shida sana hapa, hakuna drainage,
Kuna matope mingi sana kukinyesha.
Hata customer anashindwa kuingia kwa soko, na tunaomba kama serikali inaweza tuchukulia hatua.
Lakini haijakuwa hivi siku zote. Zamani wauzaji wa soko la Karatina walijivunia kuuzia mahala penye miundo misingi bora kuliko ilivyo hapo walipo kwa sasa, lakini wakaondolewa ili kutoa nafasi ya kukarabati soko la zamani.
Tulikuwa tumeambiwa ati tutarudi mwezi ya 7 last year.
Tuseme tuko about 85% saa hii.
Matunda haya ya tikiti maji tayari yameanza kuoza, kwani huhitaji kuhifadhiwa mahali pasipo na unyevunyevu. Hasara iliyoje! Soko za Chaka na Kagio sasa zinatishia kuwanyang'anya wateja na wanaomba viongozi wao wapya kutatua suala hili.
Hatujui vile tutarudi huko,
ama ni wageni wengine tutapata huko tayari, maybe wamenunua huko.
Carol Nderi, KTN, Karatina.
Na wanasema wagwiji wa mambo kwamba lugha ina ladha yake. Nami kama ashik wa lugha ya Kiswahili huishabikia mno lugha ya Kiswahili, ndiposa kama ilivyo ada hatuwezi kukosa kujifunza msamiati wa siku. Ndiposa kwa sasa basi tupate kamusi ya leo.
Leo kwenye kamusi tunaangazia neno segemnege. Neno hili lina maana hali ya matendo yasiyokuwa na utaratibu maalum. Mfano katika sentensi: mambo yameenda segemnege, kinyume na vile yalivyokuwa yamepangwa.
Shimba Hills na Buruburu huenda wakakutana tena mwaka huu baada ya wawili hawa kufuzu katika nusu fainali hii leo. Riadha zitaandaliwa katika uwanja wa Moi Sports Center Kasarani baada ya viwanja vya Thika kuloa maji.
Mashindano ya shule za upili yanaletwa kwako na Brookside.
Brookside, nurturing sporting talent.
Vigogo mashindano ya shule kanda ya Afrika Mashariki, Shimba Hills walijongea katika utetezi wa hadhi yao baada ya kutoa ushindi wa alama 113-23 dhidi ya Kirigara. Walitoa robo ya kwanza alama 34-4 huku Ann Wanjiru akiemesha wapinzani kwa jumla alama 12 kabla ya kutoa ushindi wa alama 29-3 kabla ya mapumziko. Ushindi wao alama 29-11 na 25-5 katika robo zilizofuatia zilikuwa ni dhihirisho tu kwamba Shimba Hills ni moto kote mbali.
Sheria mpya imeleta upinzani kuwa chini kwa sababu shule nyingi hazikutarajia kwamba ikifika wakati huu kuna wachezaji wao fulani hawatacheza.
Kina dada wa Buruburu walifuzu nusu fainali baada ya ushindi wao alama 34-9 dhidi ya Heights kutoka Badea.
Mwaka jana tulipoteza kwa fainali kwa sababu tulikuwa tunataka kuenda East Africa. The first two teams, timu za kwanza mbili zinatakana ziende East Africa. Sasa since tulisha qualify kwenda East Africa, we didn't, hatukucheza fainali vizuri.
Friends School Kamusinga walifuzu nusu fainali ya vikapu kwa ushindi wao alama 66-40 dhidi ya wenyeji Mangu. Mangu walitoa ushindi wa alama 12-8 katika kipindi cha kifungua kinywa, lakini Kamusinga wakarejea pasi na masihara yote na kupachika alama 21-8 huku Sydney Mwanza akipata alama 24. Timu hizi zilitoshana nguvu alama 13-13 huku Paul Rotich na Carl Drayton Arumu akiwa moto kote mbali. Hata hivyo walishindwa robo ya mwisho alama 25-7 na sasa watasubiri hadi kesho dhidi ya Kangaru kujua mbivu na mbichi. Riadha zitaandaliwa katika uga wa Moi Sports Center Kasarani kutokana na nyuga andalizi za Mangu na Thika kuloa maji kiasi cha kutoweza kutumiwa vyema. Naam, ni siku ya pili ya mashindano ya shule za upili na tayari timu zilizopigiwa upatu kufanya vyema katika mashindano haya kama mabingwa watetezi katika vikapu kwa upande wa kinadada Shimba Hills kutoka Pwani, Tayari wakijikatia nusu fainali, huku wengine wakisalia na bakshishi tu. Nikiripotia KTN kutoka shule ya upili ya Mang'u, mimi ni Hassan Juma.
Mashindano ya shule za upili yanaletwa kwako na Brookside.
Brookside, nurturing sporting talent.
Ni Hassan Juma ambaye kila daima dawamu tunakosana pindi jina lake napolitia mkazo na kulivuta na kuwa Juma. Lakini kando na hayo, kocha wa timu ya Thika United John Kamau msimu huu ameamua kutoa onyo kwa makocha wenza wa ligi kuu ya kuwa taji la KPL halitakuwa rahisi kulitwaa ikiwa angali yeye ni kocha. Timu hiyo hufanyia mazoezi yake katika uwanja wa michezo wa BAT mjini Thika kutokana na hali mbovu ya uwanja wa manispaa ya Thika. Victor Gale na maelezo zaidi.
Come to the training sessions.
Kocha John Kamau akiwafunza wachezaji wake wa timu ya Thika United kabla ya mechi yao ya 8 wikendi hii dhidi ya Karuturi Sports ambao wapo katika nafasi ya 13 kwenye jedwali.
Tunachukua mechi tano kwa msimu huu, then tuna set goals zetu, then I think tuna work kuachieve kenye the goals that tumeset.
Kabla ya kuanza kwa msimu huu, kinyume na vilabu vingine pinzani, Thika United haikusajili majina makubwa ila kuchipuza vipaji. Kwa sasa Thika ipo katika nafasi ya 3 kwenye jedwali na alama 13 kati ya mechi 7, huku wakiwa wamesalia na mechi moja.
Ningefurahia kuwork na vijana wadogo kwa sababu kidogo wana ule ama wanataka kuachieve vitu katika maisha yao ya uchezaji wao. So nadhani inakuwa ni kazi rahisi sana kwa kuwork na hao vijana wadogo kuliko senior players.
Kwa sasa timu ya Thika United inafanyia mazoezi yake hapa katika uwanja huu wa michezo wa BAT na si uwanja wa manispaa ya Thika, swala ambalo kocha Kamau anaonelea huenda ikaathiri mbinu ya mchezo wao.
Hatutachezea ligi matches zetu za ligi ya katika uwanja wa BAT, na pia ukiangalia katika manispaa nadhani ya kiwanja ni standard kabisa. So na ndivyo unaona pia msimu ulioisha tulirecord wins 5 katika the whole season.
Wikendi iliyopita Thika ililazwa na timu ya Ulinzi Stars kwa bao 1-0. Victor Ogale, KTN Michezo.